Kama mnavyotuona hapa ni timu ambayo tulikuwa tumekwenda China. Timu ambayo tarehe 17 hadi tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2023. Timu hii ilikwenda na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Daniel Godfrey Chongolo pamoja na ujumbe wake ambao mnauona hapa mbele yenu. Safari hii ya China, ujumbe huu pamoja na katibu wetu mkuu Comrade Daniel Chongolo ulikwenda kwa ajili ya ziara ya kikazi, lakini pia ilikwenda kwa ajili ya ziara ya kimafunzo nchini China, ambapo nimetaja ni kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 28 mwezi huu wa 4, na leo ndiyo tarehe ambayo tumerejea. Katika ziara hiyo ujumbe wa ndugu Daniel Chongolo pamoja na yeye mwenyewe ulitembelea majimbo matatu nchini China, ambayo ni jimbo la Beijing, jimbo la Hebei pamoja na jimbo la Guandong. Sisi tumekwenda kule na kuweza kuendeleza mahusiano na urafiki wetu uliopo katika nyanja tatu kubwa kama si nne. Tumeenda kuendeleza mahusiano na kuenda kujifunza na kutambua wenzetu wanafanya nini katika upande wa elimu stadi na mafunzo, na kuona jinsi walivyojiendeleza katika mafunzo hayo na vijana, na wamewezaje kutoka na kufika katika uchumi ambao sasa wameweza kuwa katika uchumi ambao uko katika dunia ya kwanza. Lakini si mafunzo tu hayo ya mafunzo stadi. Tumeona pia katika nyanja za kilimo, tumeona pia kwenye maeneo ya kilimo, tumeona kwenye maeneo ya afya, tumeona kwenye maeneo ya viwanda, tumeona kwenye habari na mawasiliano, jinsi wenzetu katika habari na mawasiliano walivyoweza kukiendeleza chama, walivyoweza kuendeleza taifa, walivyoweza kuendeleza vijana, lakini walivyoifungua nchi katika kupitia hayo. Kwa hiyo hayo yote tumejifunza na tukayaona kwamba tuna haja ya kurudi na kuona ni jinsi gani tutakavyoendeleza katika mikoa yetu, katika wilaya zetu na katika taifa kwa ujumla. Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kinasimamia serikali yake. Hivyo yale ambayo tumeyaona tutarudi tuhakikishe kwamba na serikali na yenyewe katika maeneo hayo tofauti ya kwenye mikoa na wilaya na yenyewe yanaenda yajifunze yale ambayo wenzetu kule wameweza wakajifunza. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufungua nchi, kwa sababu asingeweza kufungua nchi, asingeweza kwenda kutembea kule kwenye ziara zile, tusingeweza kuyapata haya mafunzo. Kiufupi, ziara yetu hii imekuwa ya mafanikio makubwa sana, kwa sababu tumejifunza mambo ambayo tunaenda kuendeleza mengine moja kwa moja. Tutapata wawekezaji watakao kuja katika nyanja tofauti, kwenye upande wa kilimo, kwenye upande wa mafunzo stadi ya kwenye elimu, vifaa katika maeneo ya afya. Kwa hiyo yote haya tumeyaona. Nirudie tena kumshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuyaona haya, kuleta mazungumzo kati yeye na mwenzake katika nchi ya China, ambapo kwa kweli tuna uhakika maendeleo yatakuwa makubwa. Chama hiki tunataka kiende kwa njia nyingine. Inayotaka kuambia sasa ni hii ni contemporary politics. Ni siasa za kisasa zaidi, siasa za muda huu, siasa ambazo zinabadilisha mwelekeo, zinabadilisha muonekano, siasa ambazo ni za kwetu, za nchi yetu na jinsi sisi tunavyoonekana katika mila na desturi zetu za Kitanzania.